Mtu gani?
Na hii muti yenyu
Najua ni mtu mzuri sana bwana, acha tupige picha na wewe. Hata unasema nini?
piga, si wametoa muti yenyu bwana.
Mtu wetu mngani?
Na hii muti ya Azimio si wameua England,
Oh. Nilisikia story lakini sikujua ni nani wanzwa.
si wameua, si walindungia sindano huko kwao wakafika hapa kakaukia hapa, si ndio naona?
Walai. Ndio maana Moi aliamua kuachia Kenya, wewe umbaki kulinda Kenya. Sasa najua ulinde Kenya mzuri, si tutaki corruption.
Si ndio hivyo sasa, si ndio mimi nakueleza ukweli, umeelewa?
Ndio hiyo sasa. Nimeelewa.
Moi hiyo ndio sababu alifanya akaniachia Kenya, naye Kenya imerudi nyuma. Kwanza niende nyumbani nikaone mabibi, ndio nikuje mwezi ya 8 nikuje kupea Kenya uhuru na nisaini na nilete makaratasi. Mtu ya England akitaka kuingia hapa anapiga simu Amerika, ndio anapewa ruhusa ya kuingia Kenya,
Oh, wewe ndio unapeana lunza.
ndio anapeana huku ruhusa inatoka ng'ambo, ndio atoke ng'ambo, atoke England akuje Kenya, si ati anakuja vile wanakujanga.
Oh. Oh, najua wanakuja wengine wanakuja na Ongola.
Umeelewa?
Nimeelewa. Sasa huko na mambimbi wangapi wenye unaenda kuwaona?
Mimi iko mabibi 103
Mambimbi 103.
na wote wako na vijana na wanajifungua Easter.
Oh, wanajifungua hii Insta ya hii mwenzi.
Watoto wawili, kila bibi akuwe na watoto wawili,
Oh, kila mbimbi watoto wa mbili mbili. Kwa mbimbi, kwa mbimbi.
mbili mbili, watoto 206.
What the fuck? Aki we inafaa ungue president.
Umeelewa?
Nimeelewa. Ah, ndoto nyuko na unajua hata ulu hana hawa watoto.
Sikia,
Mbimbi nyuko na hata ulu hana hao mbimbi.
sikia nikwambie, hiyo sababu hiyo kitu ndio imefanya nikakwambia nyinyi hamujuangi, mimi mnaimbanga ODM ODM na hamjui ni nini Moi alikuwa ameficha siri ya Kenya na mumejua, si mumejua?
Enye hatunjui. Sasa si wewe ndio unaniambia sasa.
Na nitatangazia nyinyi muelewe, mjue chenye kinaendeleanga Kenya.
Inafaa tutangazie tusiponde, najua.
Nitatangazia na redio zitangazie nyinyi, kila mtu asikie.
Ni ukweli.
Si ni hivyo?
Ni hivyo.
Si walileta kiatu hapa ninunue njana, nilikuwa na 1000 nikakataa kununua.
Hiyo kiatu walikuwa wameweka nzumu ndani. Walikuwa wameweka nini ndani?
Ningenunua wangesema mimi ndio nilihusika kuua Raila. Na nikakataa.
Oh, Laila alikufa.
Si hivyo? Kwani nitaongea stori gani?
Lakini wewe ni andali. Mimi nakumbuka wewe wakikulendea nzumu kutoka Nzwinden na huku nguva. Kweli wewe ni hatari.
Si waliweka hapa.
Wakuweke kwa nguku.
Na Livalo walikuwa wanafanya nini? Si walikuwa wanandunganga hivyo.
Oh, wanakudunga zindani ya nzumu ili ukufe, lakini najua Serengali wakutaki, lakini wanajua Moi alikuachia mamlaka.
Si ni hivyo?
Sasa najua inafaa uzimame, si wote tukue nyuma yako na ukanie kikiti ya president.
Na mimi nitaletea nyinyi magari mupate kazi.
Tuletee mangali yenyewe, ona vile tuna ngazi.
Nitaleta, nitaleta, nitaleta.
Hatuna ngazi hata kidogo.
Mnajua kama mung'ang'ano iko, si mung'ang'ano imeisha, kazi itarudi kama zamani.
Kabisa. Ndio nataka ngazi irudi.
Si ni hivyo?
Iko sawa. Iko sawa mbamba.
Umepiga picha?
Picha nimeshambinga, nimepiga picha mingi sana, iko sawa kabisa.